Furaha kubwa sana kwetu kuweza kuona kwamba jambo hili limefanikiwa. Labda niseme tu kwamba nchi hii ya Saudi Arabia tumekuwa na mashirikiano nayo makubwa. Tuna mashirikiano baina ya Saudi Arabia na hospitali yetu ya Jakaya Kikwete, ambapo kuna program ya kuweza kuleta madaktari, vikundi vya madaktari. Ni program ambayo itamalizia mwaka 2022. Kwa hiyo tutakuwa na vikundi vya madaktari ambavyo vitakuwa tunakwenda navyo, na wamekuwa wakifanya huduma mbalimbali za upasuaji, huduma mbalimbali katika fani mbalimbali za kitabibu. Lakini vile vile ni hii hii Saudi Arabia ambayo hivi karibuni imetupa msaada mkubwa wa dialysis machines 62. 45 kati ya hizo zimebaki hapa Tanzania bara na 17 zimepelekwa kule Zanzibar. Na bado Saudi Arabia hii hii tunategemea kwamba itatupa vifaa tiba vinavyohusisha kompyuta pamoja na vingine ambavyo vitakuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi wetu au kwa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hivyo msaada huu ambao tumeupata tena kwa mama na hatimaye watoto ni msaada mwingine au ni juhudi nyingine ambayo inaimarisha mahusiano baina yetu. Sisi Wizara ya Mambo ya Nje tumekuwa tukisimamia mahusiano haya sio tu na Saudi Arabia, lakini na nchi nyingine zote, ili tuweze kuleta ustawi na maendeleo kwa wananchi wetu. Lakini leo tuna furaha kwamba wamekuja wakiwa wameshatenganishwa. Wamekuwa na operation ya masaa 14 na walikuwa na madaktari bingwa 35 waliowahudumia. Ni operesheni ambayo ilikuwa ni ya 60, ya 40 na
47.
ya 47 ya namna hii ambayo imefanywa na hospitali hii ya University of King
King Abdullah National Guard.
Abdullah National Guard Hospital. Kwa hivyo hii ni operesheni ya tunasema ya 47.
هي المدة الرعاية والعناية بعد العملية حين عودته والحمد لله.
Mapacha wamebaki Saudi Arabia kwa muda wa mwaka na miezi miwili kuanzia wafanyie operation hadi leo.
هي العملية 47 التي تتم في المستشفى لفصل الأطفال السياميين.
Ni operation nambari 47 kwa mapacha walioungana ambao zimefanyiwa kwa ufanisi mkubwa.
فريق طبي أكثر من 34 دكتور مع الممرضين، عدد من الممرضين أجروا العملية.
Madaktari bingwa zaidi ya 44 pamoja na manasi na wengineo walioshiriki hizo operation.
أجدها فرصة لأتقدم بخالص الشكر لمقام سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان الذي تكفل بالعملية.
Anachukua fursa hii Mheshimiwa Balozi kumshukuru mfalme wa Saudi Arabia kwa kuchukua hatua kama hii ya kusaidia mapacha hawa.
وأجدها فرصة أخرى كمان لأتشكر من الرئيس جون ماغفولي الذي كان وراء الإلحاح والإصرار في أداء العملية في السعودية.
Pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ku facilitate na kusaidia kufanikisha hii operation kwamba ifanyike nchini Saudi Arabia.
Katika historia yangu toka nina mimba ya watoto hawa nilipata tabu sana, kwa kuwa tumbo lilikuwa kubwa, nilikuwa sina uwezo wa kujifanyia kazi, lakini kwa uwezo wa Mungu katika kujifungua kwangu nikaenda kwenye hospitali ya Kajunguti huko Bukoba, nikajifungua salama. Katika kujifungua kwangu kuja majibu kutokea, akaniambia umejifungua watoto. Sio umejifungua watoto walioungana, wana miguu mitatu, halafu wameungana kifuani.
Kasema jambo la kumshukuru Mungu, mimi namshukuru Mungu kwa watoto hao aliowanipa. Baada ya hapo, wapo hospitali ya Kajunguti wakanisaidia kunileta huku hospitali ya Muhimbili hapa Dar es Salaam. Na wenyewe napenda kuwashukuru hospitali ya Muhimbili kwa kunipokea vizuri, na ninapenda kumshukuru Dr. Zaituni pia na madaktari wengine wote kwa kunisaidia. Na napenda kumshukuru Dr. Zaituni na Sister Cleo kwa kunisindikiza mpaka Saudi Arabia. Na Saudi Arabia namshukuru sana mfalme wa Saudi Arabia kwa kunipokea vizuri, kwa kunisaidia kwa kila kitu, na inamshukuru Daktari Rabia pia na timu yake kwa kunitenganishia watoto wangu. Nachopenda kuambia Watanzania tuwe na moyo ambao sio kukata tamaa.